Kwa kupata umeme hapa Sengerema kwa kweli imekuwa changamoto kubwa. Tumeshindwa kupata umeme. Na hiki ni kiwanda. Na ukisikia Tanzania ni Tanzania ya viwanda. Tumejaza fomu kwa ajili ya kuvuta umeme. Lakini kila tukifuatilia hatupati jibu sahihi. Tumeomba basi hata tujulishwe gharama ya kuvuta umeme, mpaka leo hatujaambiwa. Kina mama wameonyesha bidii ya ujenzi wa kiwanda tena kijijini, wafanye wepesi wa kuwapa umeme na maji. Ndipo hapo tutakaposema kina mama nao wanainuka kiuchumi. Hebu fikiria kina mama hawa. Katika kikundi chetu tuna kina mama 128 ambao wanataka kujikita kwenye uchumi wa viwanda Tanzania, lakini wamekwama. Kwa hiyo serikali waangalie kina mama wa vijijini na hapa Kahumulo ili waweze kupata maji na umeme. Sisi mikono yetu tunafanya kazi zaidi na kina mama wa vijijini. Na katika kijiji hichi cha Kahumulo tuna vikundi 6 vya kina mama ambao tumeanza nao kutembea nao kwa kipindi cha kirefu kidogo, niseme ina takribani miaka 3. Na tulianza zaidi kwa kuwasaidia waweze kupata elimu ya ujasiriamali, elimu ya kuweka na kukopa, elimu ya utunzaji wa fedha. Kazi yetu kubwa sisi ni kumsaidia mwanamke mmoja mmoja ili aweze kuwa na mradi ambao utamuingizia kipato. Na tukienda juu sasa, vile vikundi vyote 6 vina mradi huu wa usindikaji wa maziwa. Ni wao wenyewe wamechagua mradi gani ambao wanafikiri utawasaidia. Kwa hiyo tuna ushirika ambao tunaita ushirika wa Fiti, ambao wenyewe unajikita zaidi kwenye ufugaji wa ng'ombe na maziwa kwa ajili ya kutengeneza hasa maziwa tu, sio ya kugandisha, lakini tutakuwa na bidhaa mbalimbali zitokanazo na maziwa. Na kama mnavyoona tuko hapa kwenye kiwanda hiki, kiwanda cha kina mama wa Kahumulo, ambapo sisi kama mikono yetu tukishirikiana na SIDO tumewasaidia kina mama wafike hapa walipofika, lakini bado tunaendelea. Kwa mfano, kina mama wameelezea kuhusu mashine. Kwenye masuala ya teknolojia tunajitahidi ili wapate teknolojia rahisi. Kwa mfano, tumeshatengeneza mashine ya kusaga karanga, ya kusaga juisi na kusaga kisamvu. Na hivi vyote vina soko. Hivi vyote vina soko. Changamoto yetu, ile mashine tuliyoitengeneza ni ya kutumia umeme. Na tumeomba, tumefuatilia umeme sasa mwezi wa pili hatujapata. Pamoja na kwamba wamekuja kupima, lakini kutuambia tulipie kiasi gani waweke umeme imekuwa shida.
Alafu kitu kingine cha kuwa naomba shirika litusaidie kama jumla wanawake Kahumulo. Kama sasa hivi tuna mradi huu wa maziwa, ndio tulikuwa tunaomba sasa tufanye au tukwamuliwe ili tupate maziwa kwa wingi, maana tunavyoyafuata vijijini tunapata shida, changamoto kwa bei ghali. Lakini tukipatiwa, hata tulikuwa tunaomba hata wale ng'ombe wa maziwa tukipatiwa, mradi wetu utaendelea. Ndio. Pia tulikuwa na mradi mwingine wa kusindika karanga, na kwenyewe tulikuwa tunaomba kwa kuwa tuongezewe tena nguvu ili tupate kiwanda hicho cha kusindika karanga au mafuta ya alizeti.
Sisi kama washauri wa viwanda vidogo nchini tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasaidia jambo hili linatatuka ili maeneo haya yaweze kufugika, lakini pili maziwa yapatikane kwa wingi na tuseme bidhaa za masuala ya maziwa ziweze kuzalishwa kwa wingi.
Sasa tunapambana vipi na changamoto hii? Ndio maana tuko hapa tunazungumzia swala la kauli mbiu ya leo, ubunifu na teknolojia ndio chachu ya kuleta usawa wa jinsia. Tunaloiona sisi ni kwamba tunavyo teknolojia mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna teknolojia ambayo inatumia mawimbi ya ziwa kuweza kusukuma maji kutoka ziwani kuja nchi kavu. Na teknolojia hii sasa hivi iko katika kiwango cha majaribio. Endapo itaweza kuwa sawa, basi tutaweza kujaribu kutazama namna gani tukishirikiana na wenzetu wa mikono yetu ili kuona kwamba inawezaje kusaidia changamoto iliyopo katika kijiji hiki. Kiwanda kipo, wakina mama wana hali ya kufanya kazi na teknolojia na ubunifu duniani vipo. Tunataka tuchanganye vitu vyote hivi ili tuweze sasa kutatua changamoto iliyopo hapa na hichi kiwanda kiweze kuendelea na kazi yake kama tulivyokuwa tumekusudia.